Walio wengi wametuambia tatizo ni daraja, kwamba katika kujenga hilo daraja kuna kitu chaitwa culvert.
Ni pale ndio culvert, ndizo hasa culvert nyembamba na maji mengi.
Mimi pengine kwa sikusoma naweza kuwa sielewi, lakini tundu zake ni nyembamba na maji huku ni mengi, yako juu ya milima yanaporomoka. Kwa hivyo tukasema hili tulilete huko muweze kulifanyia kazi.
Sawa sawa kabisa.
Na umezungumza jambo moja zuri kwamba mtafanya ule mradi wa haraka kabla ya kuja hao wafadhili.
Sawa.
Kwa hivyo tunakuombeni muondoe ili na tatizo kama hili itakapotokea mvua nyingine lisitokezee, kwa sababu sote tunajua ugumu wa kujenga nyumba.
Tutajitahidi. Sije kweli.
Leo mtu afikia hatua kama hii, linakuja linaporomoka, tatizo nini? Daraja. Daraja. Sasa nini muhimu, daraja na watu? Lina thamani gani la ujenzi wake kushinda umuhimu wa watu? Kwa hivyo tunakuombeni sana na nashukuru sana mambo mawili. Kwanza, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Meya yupo, mazungumzo yangu yote ameyasikia na yeye mwenyewe amesema kwamba tayari tumeshaanza kukaa kwenye vikao.
Amesikia sasa. Sawa sawa.
Bahati nzuri na wewe ni waziri, lakini at the same time ni mjumbe wao.
Sawa sawa. Mwakilishi.
Shirikianeni tuone kwamba hili tatizo limeondoka.
Sawa sawa. Inshallah. Tunapokea.
Tuje kwenye binadamu, tuje kwenye na mambo mengine wewe unayafahamu zaidi pengine kuliko sisi.
Tunapokea.
Tunakuachieni ili jukumu, na nimewaagiza chama haya madogo madogo yanayowezekana wayafanya.
Tunapokea.
Kwa mfano, tumemkuta mama mmoja mjane wa Mungu, ana vitoto kuliko 7 sijui nane, hana hata pa kulala, hana kula, hana lolote. Sasa chama pengine hawana, lakini angalau mumuombee pahala paweza kujihifadhi, iwe ni shule, iwe ni madrasa, iwe ni pale, mpaka pale ambapo atapata pale.
Hiyo kula tutamsaidia. Sawa.
Tunakuombeni sana ili tuweze kufanya hiyo kazi na tuone kwamba wanachama wetu na wananchi wetu wamefikia pahala pazuri, kwa sababu likiwa zuri liwe letu wote, lakini likiwa ni baya ni letu wote.
Sawa sawa. Sawa. Pazuri. Asante.
Kwa hivyo huu msiba tusiyachukulie ni wanani hapa mtoni gani?
Pepo.
Hapana, tulichukulie ni letu sote.
Letu sote. Sawa.
Usipolilia la mwenzako na lako huwezi kuumia.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi tunaumia sana kama Chama cha Mapinduzi na serikali yake kutokea haya, lakini rehema za Mwenyezi Mungu tufanyeje?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatuna ni jambo la Mungu haliepukiki.
Hali
Kwa hivyo na wazee wetu hawa na wananchi waelewe kwamba huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, si wa mtu, kwa sababu mvua zinanyesha miaka na miaka, lakini hayajatokea. Lakini mwaka huu mvua zimekuwa kubwa, ni mtihani Mwenyezi Mungu anatuonyesha. Tutamshukuru vipi? Na tutapata imani gani ya kuvuta nini? Subra. Kwa hivyo nakuombeni wananchi tuvute subra, serikali naiomba ifanye wajibu wake ili tuone kwamba matatizo haya hayatokei tena.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Haya, haya. Jengine.